Amefika ama ako wapi?
Nakwambia mambo ya pasta hiyo mimi sijui.
Because ako wapi?
Hakuna venye pasta atanisaidia.
Eh, si utulie tukusaidie.
Sasa pasta anakuja kufanya nini?
Na wewe unyamaze usaidiwe.
Nini nini inaleta pasta hapa?
Kwani pasta anakujaga kufanya nini?
Na si utulie tu kwa ama wewe ndio mchawi original.
Si mchawi Sasa pasta anakuja kufanya nini?
Si unyamaze usaidike, upate usaidizi shemeji. Na kwani pasta anakuja kufanya nini? Ama pasta anakuja kusakata rumba hapa?
Ah, hiyo mambo ya pasta mimi sijui. Mimi nakwambia mimi mwenyewe najua vile nitajisaidia.
Pasta anakuja kukuombea.
Ah, mimi sitaki kuombewa.
Si unyamaze.
Sitaki kuombewa, naombewa nini?
Ah.
Nini shida yako?
Eh.
Si utulie tukupange jamani.
Sasa nitulie nini? Mnataka kunipangaje na mimi mwenyewe nilijipanga imeanza kupungua.
Pastor ako wapi?
Pasta hakuna kitu atafanya.
Ah, ako wapi Pastor Isaac?
Hakuna kitu pasta atafanya.
Tulia tukusaidie kijana. Si umekuja hapa kusaidia?
Sasa mnisai ah.
Unajua mtu akiwa na shida inafaa unanyenyekea, unasikiza vitu yenye unaambiwa na wenzako.
Levo si utulie tu like tukusaidie hapa.
Eh? Eh?
Hapa tuko hapa kusaidiana.
Eh, wewe.
Sasa huyu shemeji yangu ni kama alirogwa akili.
Kwani ni usiku?
Usiku?
Ni usiku.
Huyo mtu anatupima akili, wachana huyu.
Usiku aje?
Sioni.
Eh?
Huh?
Ni usiku.
What is happening, my people? Mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is a new day, a new episode. Of course, my people, kama uliwatch our previous post mazee, vitu zimekuwa tricky sana, but guys, mlisema that nisiwache holy water hata kidogo. You guys have been calling usiku na mchana, pia ma messages pale hivyo WhatsApp, on my Facebook page, like all platform mmekuwa mkini inbox mnaniuliza what is happening, but guys, Mungu anasaidia na tuna make sure that you guys have the best information before anything else. So guys, today we are here to give you the results because you guys mlisema, oh, part 2, part 2, part 2. Nikiangalia comment section naona kila mtu anasema part 2 iko wapi, part 2 iko wapi, part 2 iko wapi, what really happened, kulienda aje, matiti imeisha ama iko hajaisha. So guys, tuko hapa kujibu maswali zote zote zote, and of course guys, make sure to subscribe, like, comment and share with me. Mazee, niko na guest, people that you know. One of them is a victim and they are all related, but hapa ni nyumbani. Vipi, uko chonjo kabisa?
Poa sana. Niko sawa.
Shemko, kwa salama?
Niambie. Niko poa kabisa.
Levo, ni aje?
Poa sana.
Kwa salama kabisa kabisa?
Kabisa. Si sana.
Si sana tena, kwa nini?
Yes, unajua bado nang'ang'ana na situation.
Yeah. So nikuulize, eh?
Haijafika. Haijafika mwisho.
Hajafika mwisho. Nikikuangalia naona ni kama matiti inaisha ama imeisha ama what's up?
Ah, hii kwa sasa haijaisha but acha niseme inapungua.
Imeisha? Inapungua.
Inazidi kupungua.
Hebu tuakote tu. Yeah. Shemeji unachekelea shemeji yako. Eh, watia mtu tu pale atakusaidia leta.
Kitu itulia.
Ah? Ah. Ikae hapo karibu na wewe.
Kabisa.
Matiti imepungua kabisa.
Inapungua si kabisa lakini inapungua.
Yeah, iko imesimama tisti.
Sasa hiyo sijui.
Ha?
Sijui venye unamaanisha.
Usicheke. Unacheka kwa nini? Sababu unaguza matiti.
Mimi hata sicheki kwa sababu mi nimefurahi.
Eh.
Unajua mi furaha yangu naona hii holy water ile ya siku ile, sasa nimeiamini. Inafanya kazi, sasa si unaona inapungua. Hata ndio nilikuwa namwambia ningependa muongeze ingine kabisa. Hii holy water, leo hata nimefurahi kabisa.
Hata ndio maana tuko hapa, tunaomba tu kwanza, hata before that umeze
Hebu mwage. Hiyo kitu imenifanyia vizuri.
Ngoja kwanza, ngoja.
kidogo. Eh?
Angoje nini?
Ngoja kwanza.
Ni nini ya kungoja?
Ngoja, kwa nini?
Ngoja nikwambie.
Ni nini utatuambia?
Mimi hata hiyo holy water mimi kunisaidia.
Kusaidia nini?
Mimi hiyo holy water yenu hiyo sikubaliani nayo. Mimi niko na sababu yenye imefanya hizi vitu zimepungua.
Wewe unajua hata kunipima akili. Hiyo holy water ndio ilifanya ukakuwa saizi venye uko bila kumwagiwa wewe.
Nakwambia mambo ya holy. Si ungeniuliza mbona zilipungua?
Usinianze. Mbona nini hiyo wewe usinianze.
Ungeniuliza mbona zilipungua.
Zime
Ni holy water. Manake venye ulimwagiwa holy water sasa tukaona umebadilika kidogo, angalia.
Si holy water, si holy water shemeji.
Ni nini ilifanya? Wewe acha propaganda hapa.
Nilikuwa nawaambia mniruhusu ni si holy water, si holy water.
sio wote umekata. Umekata.
Niliwaambia mtulie niite bibi yangu hapa tusolve maneno mkajifanya wakora holy water.
Ati bibi. Wewe uko na bibi kweli?
Holy water ni nini? Holy water ni nini?
Holy water nini imefanya? Acha kuongea kwa holy water.
Ah, hakuna mambo ya holy water hapa,
Goja, goja, goja.
Mimi nataka hiyo umwagiwe hata saa hii tena.
hakuna holy water hapa. Na simwagiwi, saa kuna simwagiwi.
Ati utamwagiwa, utamwagiwa. We.
Nataka msichana huyo msichana wewe.
Hakuna mambo na bibi, hakuna mambo na nini.
Goja, goja, goja.
Mambo ya holy water mimi sitaki.
Hakuna utaniambia
Hiyo imeisha
Unajua
kitu nisikie.
hiyo.
hatuelewani wadau.
Ai.
Ha? Mimi nataka kujua, mimi I did my part. Mimi I want to see the results. Na mimi naona matiti ndio hiyo haikuwa imesimama vizuri vizuri kabisa. Sasa hii inapungua at least.
Me believe, kwani kijana huna imani?
Sababu ni
Si ati sina imani, niliwaambia tokea kitambo hiyo holy water yenyu hizi vitu mimi siziamini na sizitaki.
huyu kijana ako na shida. You see, huyu unaona wakati ulimwagia holy water, unaona ile reaction yenye ali react.
Sina shida yoyote shemeji, sina shida.
Eh?
Reaction gani ili react?
Hiyo holy water ndio imefanya
How sure are you nilikuwa nimestuka ndio
Wacha
utanyamaza.
nimestuka hivi?
tusikizane, wacha tusikizane, wacha nisikie opinion.
Ah, sasa ninyamaza.
Goja, goja, goja.
Niseme ukweli, niseme ukweli.
Wacha nisikize vile nasema, alafu nikusikize.
Ai. Hakuna cha kumsikiza, utamsikiza aje na mimi nasema ukweli.
Huyu hata kumsaidia ni
Ye,
Haya, goja.
kama tuna
matiti yake ndio ilipungua ama ni yangu? Ni yake ama ni yangu?
Unajua?
Matiti yangu ndio ilipungua, mimi mwenyewe ndio najua kitu ilifanya ikapumua.
kwenda huko matiti yako venye ulikuwa na matiti imefura na kama mwanamke hivi, mbona huko sasa matiti imeanza kupungua, uko na sauti pa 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 pa.
Ndio nakwambia mimi mwenyewe najua reason ilifanya ikapungua. Hii ni maji tu ya kawaida. Mimi nilistuka juu
Hakuna maji.
Goja,
maji ilikuwa
Wacha
goja, goja,
baridi. Holy water
kuongea hivyo kwa hiyo.
goja.
ni nini?
Wacha kuongea hivyo kwa hiyo holy water.
Hii si ni maji tu.
Bila hiyo holy water saizi ungekuwa na matiti imefura.
Hii ni maji tu ya kawaida bana. Hii ni maji tu ya kawaida.
Hebu heshimu hii kitu.
Siwezi heshimu maji. Na heshimu
Heshimu hii holy water.
Unajua, let me answer you.
maji kama nini? Ai.
Wacha niwajibu swali.
Tafadhali kijana, shemeji,
Hiyo
Wacheni niwajibu.
shemeji.
ai.
Tulieni, tulieni, tulia shemeji, tulia shemeji, tulieni.
Ai. Sasa maji inaweza ponya kitu.
Tulia, tulia shemeji.
Maji tu ya kukunywa hivi.
Tena uchote pale maji uone kama mbona hiyo maji ingekusaidia.
Tulia, tulia. Mungu wangu.
Ah, hakuna cha maji kusaidia.
Eh?
Maji ya kawaida hakuna kitu inaweza fanya
Haya, tulia, tulia, tulia. Shh,
Mimi najua
bana.
tulia.
hiyo holy water ndio imefanya kazi.
Haiwezi.
Tulieni.
Hakuna kitu holy water inaweza hata si holy water ni maji.
Si tulie shemeji.
Mbona mnasema holy?
Levo, Levo, unaweza nisikiza?
Nakusikiza lakini wacha niseme ukweli, maji kunisaidia.
Sema.
Kila mtu ajue mimi kunisaidia.
Haya. Haya, sikini sawa.
Nakusikiza.
Unasema shemeji, naweza ongea tafadhali?
Ongea baba.
Mimi nani shemeji, Levo, mimi nikwambia mimi si perform miracles.
Yes. Najua. Ndio maana nimekuambia maji ifanye kazi.
Na mimi sikiza, sikiza kwanza, mimi si perform miracles.
Ya, maji haiwezi fanya kitu yoyote.
Unanipata? Na mimi hakuna time utaisikia nimekuambia ati kitu mbaya imehappen ama kitu mzuri imehappen. Mimi I wanted to see the results. So mimi nilikuja tu na imani yangu nikakuja because mimi nikikupatia this water nilikwambia sikiza.
Hii ni maji. Ah, saa maji.
Wewe utanyamaza.
Hakuna kitu maji imefanya.
Huwezi nyamaza.
Mimi najua hakuna kitu maji imefanya.
Ay, hata kama ni maji, hata kama utanyamaza.
Hakuna kitu maji imefanya.
Juu bila hii nini saizi ungekuwa na matiti imefura mpaka kwa mdomo.
Mimi najua. Mimi mwenyewe najua kitu
Utanyamaza. Ama nitakuweka kofi shemeji.
Umechelewa.
Nitakuweka kofi. Ha.
Nakwambia hii maji mimi mwenyewe najua. Hii maji hakuna kitu inaweza fanya. Hii ni maji ya kawaida, maji ya chupa ya kukunywa. Holy water nini? Kuna kitu holy water inafanya?
You see, huyu ni kama akili yake imepungua, ni mwendo wazimu.
Hakuna.
Ongea na mimi. Mimi wakati tulikuwa na wewe last, unakumbuka? Ulimwagia hii kitu. Kwanza wewe mwenyewe uliona reaction yake vile ali react. Kumaanisha baada ya hapo hii kitu ilikuwa inapungua pole pole mpaka sasa imefika hivyo venye iko. Mimi nimefurahi na ni furaha yangu nikiona ikipungua, manake pia mimi ya kwanza sikuwa na imani na hii kitu, lakini venye nilikuja nikaangalia hii kitu ni mzuri. Hebu mwagie tena hiyo para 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 yake nyako nayo nione
Sasa pia na mimi
Okay, na
venye
nisikize.
nikuulize, na nikuulize.
Na mimi nisikize pia. Kwani hutaki pia mimi niongee?
Ah, nakusikiza.
Mimi naona nasema hivi. Hii mambo na maji yako hii ni mchezo yako wewe mwenyewe unaijua. Mimi mwenyewe najua kitu ilinifanyikia. Si nilikwambia bibi yangu nitokea usiku. Alinitokea hiyo siku siku, alafu akanipatia chance ya kuongea. Nikambembeleza, nikambembeleza. Akaniambia turudiane, lakini nilikuwa na ile bado na resist, sikubaliani nayo. Akaniambia kama simuamini, acha apunguze, alafu siku nitakubali kurudiana naye ndio itaisha. Sasa wote ilifanya nini?
Sasa nikuulize, wewe unataka kukubiria, oh, unataka hiyo umesema na yeye.
Uliza. Kukubaliana.
Hiyo unataka kukubaliana na yeye ati ndio mrudiane.
Sitaki kukubaliana naye. Mimi kitu nataka ni hii situation aimalize venye mwenyewe alianzisha. That's why nilimbeg akapunguza. Mambo ya holy water ni yenyu na shemeji.
Okay, nikuulize.
Wacha nikwambie kitu hapa juzi. Unaona huyu ni kama tutaongea kitu moja mpaka kesho.
Hakuna cha kitu moja mpaka kesho.
Unaona hii maji hata kabla hajamwagia hiyo maji, huyo mwanamke alikuwa anamtokea mara ngapi?
Ukweli usemwe. Ukweli usemwe.
Mbona ange hiyo matiti ingerudi? Sasa venye tulimwaga holy water tena tu hiyo matiti ati aliguza.
Sasa ndio nakwambia nilimbembeleza, akaniambia atapunguza, akaniambia atapunguza, nikimrudia atamaliza.
Unambembelezea nini? Leo
Uko na uhakika gani alipunguza ama aliona holy water ishafanya
Lakini sasa
muulize.
kazi?
mimi mwenyewe najua, sasa si mimi ndo nilikuwa nazo, ni wewe? Si wewe? Mimi ndo nilikuwa nazo.
Na si ni shetani anakukujia hata saa zingine ulikuwa unamwagia holy water kwa hapo utajua aje?
Sasa shemeji, nini nakusumbua?
Si ni pepo.
Mnakaanga hivi kwa familia yenu?
Nakwambia wewe ndio hutaki.
Mbona si visirani,
Huyu ni kisirani, huyu hata ni laana. Huyu ni kisirani kabisa.
mbona una support maji?
Bila kuolewa na huyo mchawi wake.
Maji ya kukunywa, maji ya kukunywa tu.
Bila kuolewa na huyo mchawi wake, hii ingetokea.
Hakuna kitu maji inaweza fanya. Ai. Hakuna kitu maji inaweza fanya.
Lakini hii holy water, heshimu holy water.
Hiyo ni kitu mimi najua. Hakuna cha.
Mimi sitaki hiyo proper para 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 para.
Mimi nakwambia holy water sijui nini nini, hiyo ni yenyu.
Hapa si siasa. Bila hiyo holy water sasa ungekuwa na na sasa nikuulize tu shemeji.
Hiyo ni yako. Hiyo ni yako.
Yaani sasa umepata mdomo, yaani tu matiti imepungua kidogo tu mdomo ndio hiyo par.
Niko na mdomo sababu najua njia nitatumia iishe. Wewe hakuna kitu ulinisaidia. Wewe ulipiga mdomo tokea zianze zimefura zimefura, ukirusha mdomo.
Sikukusaidia. Bila mimi hiyo matiti ingekuwa imepungua.
Hakuna kitu ulifanya, hakuna kitu ulifanya. Ai, ulifanya?
Na sio holy water ndio ilifanya matiti imepungua.
Acha mchezo. Acha hiyo siwezi kubaliana nayo.
Shauri yako.
Mimi mwenyewe najua.
Utamwagia holy water. Ati maji.
Yuzi nakwambia ukweli.
Nakwambia huyo msichana alinitokea usiku venye nilikwambia huwa ananitokea. Tukaelewa, tukaongea naye, mimi naye tukaongea. Akaniambia venye umekataa kukubali, acha nikupunguzia alafu ukikubali nitamalizia. Sasa hapo holy water imefanya nini?
Mimi nimekuuliza swali, mimi nikumwagia holy water matiti ikiwa imefika huku kwa mdomo. Si ni ukweli?
Jakati.
Swali ni je, after holy water this is what happened. So unataka kuconvince mimi sisi ndio hatujui what really happened because sisi we did our part.
Si ati na convince Yuzzy. Mimi mwenyewe najua what happened. Mimi nikitoka hapa nilienda kwa nyumba. Situation iko imeisha, nikalala. Kulala hiyo usiku akakuja. Hiyo siku akanipatia yani niliweza kuongea naye. Nikamwambia chenye unafanya, punguza hii matiti alafu tutaongea. Akaniambia hii matiti siwezi imaliza, nataka kuipunguza kidogo, nikishaipunguza tukisharudiana uangalie penye mtoto wako nitaimaliza. Sasa hapo holy water imetokea wapi?
Haya, mimi ongea na hii simu. Mwambie tuko busy. Mimi I have a question. Eh? After what happened that time, eh? Unajua kila kitu ni kwambia mimi sisi hatu perform miracles. We don't perform. Na we don't even have intention to perform.
That's why nimewaambia, that's why nimekuambia hiyo holy water hakuna kitu ilinisaidia. Juu hakuna miracle iliperform.
Mungu wangu.
Yuzzy, ushaiona unaongea na mwendawazimu? Huyu ni mgonjwa.
Hii mwenda sikiza hata Yuzzy mwenyewe chenye anasema.
Hakuna kitu. Unajua, wacha nikwambie shemeji.
Sikiza chenye Yuzzy anasema.
Wacha tu nikwambie kitu moja shemeji.
Yuzzy mwenyewe anasema, sikia, Yuzzy si unasema uperform miracles.
Hata kama sijui ni hiyo shetani yako alikuja. Sasa nataka kukuuliza swali.
I perform miracles. Hii ni maji alinimwagia tu ile kustuka baridi nikastuka. Kurudi kwa
Hebu nyamaza kwanza. Nikuulize tu swali. Hapo nyuma huyo mchawi wako alikuwa anakuja ama hakuji?
Shemeji pia wewe sikiangako, hata kama wewe ni mkubwa, hata kama wewe ni mkubwa
Nataka unijibu.
Tusikizane, tusikizane.
nisikizane.
Unajua wewe ni
Nisikize hata kidogo.
Unajua sasa tunapiga
Si ukubali tu
kisirani.
kelele.
kweli.
Si kama unaelewa.
Kubali tu kweli.
Sasa tunapiga kelele.
Si kelele, ni kusema ukweli.
Tena shukuru holy water imefanya kazi.
Hakuna cha holy water hapa.
Eh?
Ah, wacha tufanye hivi, wacha tufanye. Let her at least give your person to talk. Like mkipiga kelele, ni sijui vile familia yenu mnakuanga.
Acha niongee.
Si ndio ndo nakwambia, atulie tu niongee nimwambie ukweli.
Acha ni.
Hakuna mambo kitu hii holy water, hakuna kitu holy water ilinisaidia.
Aya, tuambie hiyo ukweli yenye unataka kusema.
Mimi mwenyewe nilisolve shida zangu, imepungua na bado nitaendelea kuzisolve, itaisha. Mambo na holy water ni yenu huko, mimi sitaki. Na nawaambia cha ukweli. Mambo ya holy water si yuko na imetosha.
Yuzzy, wacha nikwambie kitu. Hata mimi ya kwanza sikuwa na imani na hii kitu. Lakini vile ulimwagia hiyo kitu ndo akuja hapa ni ukora yake ati sijui bibi alimkujia usiku.
Sasa
Baada ya hapo niliona ukweli hii kitu ilikuwa inafanya kazi, inapungua.
ni wewe ndio
Ilikuwa
Unaona umeona
ulisaidiwa ama
inapungua.
umenyamaza akaongea. Wacha tusikie part yake.
Ilikuwa na utanyamaza niongee.
lakini si tuseme ukweli. Si utulie tuseme ukweli.
Sasa wewe umeongea, nimeacha ukaongea.
Holy water haikunisaidia.
So wacha niongee.
Holy water haikusaidia. Holy water haikunisaidia.
Sasa unaona Yuzzy venye ulimwagia hiyo kitu, ile reaction yenye alikuwa, unaona vile alikuwa na react. Ukweli niliona hiyo kitu imemgusa pale, hata saa zingine ni uchawi alikuwa amenini, imepunguza. Mbona sikuja kukubali tu aseme tu ukweli, holy water ilinisaidia wakati huyo mchawi aliona mmemwagia holy water, amekuja kumkoroga akili, ndo amini sasa ni yeye ndo alifanya nini? Ati amemtokea, ati sasa nimbembeleze, ati anitolee matiti. Unajua mama ni shetani. Sio hata unamwona saa zingine tuko hivi, mimi simuoni, lakini unamuona kwa hapo. Saa zingine hata wakati tulikuwa tunamwagia holy water alikuwa hapo nje, utajua aje? Ndio usiku anakuja anajifanya ati sasa na ati amemrudishia hiyo matiti. Hakuna mambo, huyo shetani, mtu kama ni mbaya na ni mbaya, siwezi sema ni mzuri. Huyo mama ni mchawi na tabaki kuwa mchawi. Holy water ndio ilifanya kazi na ninataka hebu mwagie sahi. Nataka umwagie sahi na hiyo barubaru yake nione atafanya nini.
Hakuna maji mnanimwagia.
Mimi na support hii.
Hayo ni yenu.
Na nitazidi kusupport holy water. Hata unakumbuka dada yake akisema aje? Alikuja, unakumbuka ule dada yake alisema sijui macho yake ilikuwa imefanya nini, ukamwagia holy water. Ilifanya nini? Si ilimsaidia? Mbona hiyo holy water sasa isimsaidie? Si unaona ilimsaidia huyo shetani, eh?
Unajua aim yetu ni kukusaidia like matiti itoke.
Si ndio tuko hapa.
Sisi mimi hata utainisikia nikikuja nikikuuliza hata swali yote.
Na sijakataa, lakini
Huyu ni kama amerogwa na huyo bibi yake, hata sijui tutaongea nini hapa. Chukua holy water umwage.
mi holy water simwagiwi.
Eh?
Hakuna maji namwagiwa.
Umwage tuone kama kesho tutaona mabadiliko, tuone huyo mwanamke si alikuwa anakutokelezea kila siku bila kabla ya kumwaga holy water. Mbona hiyo matiti iko inarudi? Saizi ulimwagia holy water matiti imepungua. Alikuwa anakuja kila siku, si ndio ilikuwa inaongezeka? Akikuja matiti inafura. Eh? Tangu akukujia mbona hiyo matiti jafura tena inapungua? Maanake nguvu ya holy water inafanya kazi. Wewe. Mimi hakuna kitu nimemaliza kuongea. Nilikuwa tu nasema hivyo, lakini mimi bado nina support na ninataka umwagie tena na tena na tena.
Unajua kitu moja level, ah, kuna wakati nafikanga hata kama unataka kusaidia mtu aje hasaidiki.
Si kusaidika, ni kusimamia ukweli. Heri niseme ukweli badala nikae hapa nikiwadanganya.
Sasa ukweli yako ni ipi?
Ukweli yangu ni Holy water yenyu inisaidie. Mimi mwenyewe hadi sasa na shemeji, hii mambo sasa ningetaka hata utoke.
Hakuna
Uachane nayo ning'ang'ane na hali yangu.
utang'ang'ana na hali yako.
Juu
Mbona hapo nyuma ungeweza kung'ang'ana na hali yako? Hapo nyuma matiti ilikuwa imefika mpaka kwa mdomo, ungeng'ang'ana na hali yako.
mi hii mambo hii kesi ikinipata, hii kesi ikinipata wewe haukuwa.
Wakati sikiza, wakati nyamaza, sikuwa, lakini wakati ilikupata ulikuja kwa nani kwanza?
Hii kesi ikinipata haukuwa. Mi nilikuja kwa ndugu yangu, si kwako.
Na si kwa ndugu yako. Mimi ndo bibi ya ndugu yako. Huwezi pata shemeji kama mimi anasimama na wewe.
Sijakataa. Nilikuja kwa ndugu yangu, nilikuja kwa ndugu yangu.
Nitasimama na wewe na nitazidi kusimama na wewe mpaka nione vile utapona. Holy water utamwagiwa, upende usipende.
Hakuna maji namwagiwa, hata ufanye nini hakuna.
You see, suko na holy water. Mwage hiyo holy water.
Unajua
Ah, si ujaribu kunimwagia.
Kama yeye ni mwanaume asimame tupigane.
Mi
Mwage hiyo holy water.
hakuna maji namwagiwa na siwezi pigana na shemeji yangu, tunapigana nini?
Mwage. You see, mwaga hiyo holy water.
Hakuna maji na mimi mwenyewe najua venye nitasort issue zangu.
Mwaga.
Hauwezi kuja kunipangia kwangu, huwezi nipanga kwangu.
Utasoti, mbona hapo nyuma ukuweza kusoti? Hapo kwako uko na kwako gani? Bibi yako alikuroga uko na kwako ama ulikuwa kwangu?
Huwezi, achana nayo, achana niroge nikufe.
Hiyo wakati ulikuja hapo uko, hey, shemeji, matiti imefura. Hey, mbona huyo bibi yako hakuwa? Mimi nimesema, you see, utamwaga.
Sasa wewe ndio umepunguza, wewe ndio umepunguza ama ni yeye mwenyewe?
Mwage hiyo holy water.
Yeye mwenyewe ndiye amepunguza.
Mimi hakuna kitu utaniambia nimepunguza.
Sasa mambo ya holy water.
Huyo ni kisirani
munakaanga hivi.
Sasa yeye mwenyewe hataki kusikiza.
tu.
Mbona hataki kusikiza?
Mimi nimeongea pati yangu.
Si asikiza hata
Eh?
Si tufanye hivi ndio kwa sababu
hakuna cha kufanya hivi. Kitu ni mimi sitaki holy water.
Sasa unaona huyu utamsaidia aje Yusi?
Mimi mwenyewe nitasort shida zangu.
Huyu atasaidiwa, amesema ataweza kujisaidia. Tukimwacha jisaidia atajisaidia. Mbona hapo nyuma kujisaidia?
Hiyo mimi sio.
Wakati alikuwa na shida alijisaidia.
Ama nimeridhika venye niko basi.
Si alikuwa anazidi anaumwa matiti na fura, alijisaidia.
Nimeridhika.
Saizi imepunguka kidogo, mdomo papa papa papa, anaona sasa yeye ni mwanaume anaweza jisaidia.
Nimeridhika venye niko. Juu hujanisaidia wewe, umenisaidia.
Eh?
Na nini?
Nimekusaidia manake nimesimama na wewe kuanzia mwanzo mpaka saizi na bado nitazidi kusimama na wewe.
Umesimama. Hata sitaki usimame na mimi, niache.
Hebu mwage hiyo holy water.
Mimi holy water simwagiwi. Hiyo ni yako.
Utamwaga, utamwaga.
Yaani ndo mwagie brother yangu huko basi kaa na shida.
Utamwaga.
Mimi au nimwagie.
Unajua mimi hata bwana yangu hana shida juu yeye hana matiti. Wewe ndio mwanamke sasa, kati yewe na mimi tofauti hakuna, uko na matiti.
Pia mimi naona sina shida. Mimi sina shida. Si uache basi nikae na shida zangu. Maji ya nini? Maji, maji, maji kila saa maji. Maji ya nini?
Mbona huyo bibi yako hakukusaidia vile ulikuwa na matiti, ulikuwa unalia kama mtoto unajifungia kwa nyumba tutaki kutoka. Saizi matiti imepungua kidogo, sasa umemea pembe.
Hakuna
You see, uko na holy water? Mwaga.
unajua kitu moja Levo ndo nakwambia, whether hata tutake kukusaidia aje na utaki kusaidika.
Si ati sitaki kusaidika Yuzzy.
Okay, nikuulize swali, nikuulize swali.
Kujisaidia najisaidia mwenyewe.
Acha nikuulize swali. Haya, tangu hiyo wakati matiti ulikata ama ilipungua ama kuliendaje?
Matiti bibi yangu venye nimekueleza alikuja usiku.
Ni bibi yako.
Tukaongea, tukaenda kuelewana. Nikamwambia hii maneno tutakaa chini tusolve. Akaniambia kabla tusolve nikubali kama tutarudiana. Nikamwambia atoe matiti alafu tuongee. Akaniambia hatatoa yote.
Okay, we.
Atatoa nusu, alafu ikibakio nusu nikisikia kukubaliana na yeye atamalizia.
So nikuulize.
Sasa holy water imefanya nini? Wewe pia ukiangalia holy water imefanya.
Haya, acha nikuulize swali. Nakumbuka tukipata na wewe ulikuwa unaniambia unaenda kanisa. Kweli uongo?
Kabisa nilikuwa naenda church.
Hiyo kanisa yenu ilikusaidia nini?
Hiyo kanisa ni kwa vile tu nilitoka huko.
Muulize.
So bado mbona pastor wenu hakuwahi notice bibi yako ni mchawi?
Lakini ningekuwa
Ehe.
sasa hiyo si mimi kuniuliza, hiyo inafaa niulize pastor.
Ah, si hivyo.
Sasa unaona hiyo si kanisa alikuwa anaenda.
Mimi nilikuwa nimesimama na imani yangu, pastor alikuwa na imani yake.
Hakuna kanisa ilikuwa na hiyo na bibi yake walikuwa wanaenda show.
Mimi wewe ukinipata ulinipata wapi?
Ni kama fashion show wanaenda kufurahisha watu. Juu unajua mtu akiwa na shida kanisa inasimama na wewe.
Ukinipata ulinipata wapi?
Yuzi tangu huyu akuwe na shida.
Shemeji
Umeona hata pastor mmoja wa kanisa amekuja kumsaidia.
ndio nakwambia hata church yetu tunanga holy water.
Ako wapi ati kanisa?
Hii mambo ya holy water ni yenu, mimi sijui.
Sasa na unasema ni kanisa.
Mimi hainisaidii.
Hiyo mlikuwa mnaenda show disco, mnaenda fashion show, mnasema mlikuwa kanisa.
Hiyo ilikuwa mimi mwenyewe najua alikuwa anaenda kuomba.
Mlikuwa mnaenda picnic. Mlikuwa mnaenda picnic. Ati kanisa.
Mi nimekuuliza swali simple. Umesema kanisa yenyu sijui huyo pastor yenyu bra bra bra. Mimi I'm not discriminating ama underestimating anyone.
Yeah.
My point is, mbona hakukusaidia?
Asante.
Sasa si ndio kwa maana nakwambia venye nilipatana na shida.
Hey.
Si nilikwambia sikai Nairobi. Yes, nikatoroka. Sasa ulikuwa unataka kuja nisaidia wapi? Tokeo siku hata namba yangu ya simu uko nayo.
Na
Sina simu, hata nipatia wapi?
Sasa nikuulize, mbona wewe mwenyewe hujaenda hiyo kanisa yenyu?
imsaidie.
Sasa si ndio nakwambia nataka hii issue iishe. Ikishaisha ndio mimi nirudi penye nilikuwa.
So matiti inaisha aje na hutaki kusaidiwa?
Kusaidiwa najisaidia mwenyewe. Kwani wewe ndio umepunguza? Unataka kuikata?
Sijakataa. Ah,
Ona anaongea na matiti ndio yuko kifanya nini nini. Nyenye nyenye nyenye.
Ni yangu, mimi ndio niko nayo na si wewe ndio uliniwekea.
Nyenye nyenye nyonyo. Nyenye nyenye nyonyo.
Ni bibi yangu mwenye nimeishi naye miaka 7.
Ati bibi. Ati bibi mchawi.
Angalilia hapo basi.
hebu nijibu swali yangu, nijibu swali yangu eh. Kuna mtu wa kwenyu kanisa yenyu amekuja kukuona?
Sasa ataniona aje mali ya juu? Wewe pia ukidisappear hapa sasa tutakutafutia wapi?
Swali ni je, wacha ikuulize swali. Wakati mwenye I believe wenye Wakristo like wakati mwenye kuna mtu amepata shida, like you always go to visit him or her, unamjulia hali, unajua anaendelea vipi, Kama ni maombi mnaomba pamoja, kama ni kuswali mnaswali pamoja. Mimi na I believe that that happens in our country Kenya. Now my question is, hakuna watu wamekuja hata kuangalia level, sijui pastor wa youth sijui nini alienda wapi. Wewe mwenyewe you told me that even pastor, hata watu wa kanisa alikuwa anasema that you are an example to them with your lover.
Sijakataa.
Let me finish. Ulikuwa wewe ni kielelezo cha watu ambao wako kwa mapenzi mzuri, like you're the good example to other Christians. Unanipata?
Yes.
Where have they showed up at least to come and comfort you, to give you word of hope, to read the Bible together? What have they done? Wamefanya nini? I've never seen that.
So na mimi acha ni explain. After the scenario ya first day, nilikwambia aje? Nilikwambia naenda mahali hapajulikani. Kila kitu nikawacha, nilianza maisha. Sasa nilisha disappear, hawajui nilienda wapi. Sasa sijui kawa naendanga kwa nyumba, sijui nini. Hiyo mambo mimi sijui, lakini mimi nilidisappear kwao.
Acha nikuulize another question, eh? Anytime umeshow up ama umekuja, hawajui kwa shemeji yenu ama wanajua? Wanajua kwako?
Hata wajui. Na ati anasema ni uko ni yuzi. Huyu tutauliza swali.
Sasa watajuaje kwako? Wewe ulikuwa unashiriki huko?
Na sasa nikuulize huyo bibi yake mwenye alikuwa anamtokelezea. Wewe kwani hiyo kanisa yenyu, kwanza hiyo jina ya kanisa yenu inaitwa aje? Nyinyi mlikuwa mnaenda disco, fashion show.
Ulikuwa unashiriki kwa hiyo kanisa?
Nyinyi mlikuwa mnaenda disco tu, mlikuwa mnaenda picnic, mlikuwa mnaenda ma outing, mnadanganya kanisa.
Wewe unataka mtu ajue? Ai, si shemeji, tulia nikuulize.
Hiyo kanisa mimi najua hata mimi niko na kanisa hapa Nairobi naomba, lakini nikiwa na shida kanisa wewe inasimama na mtu mpaka dakika ya mwisho.
Aushiriki huko na unataka watu wajue kwako?
Wewe ndio umekuwa na shida, kanisa imekutenga, bibi pia ati sasa
Ama hiyo kanisa ni wachawi
Tulia,
si ni ya
tu wamejaa.
tulia nikwambie, tulia.
wachawi, ni ndio nilikwambia siku ile ni wachawi.
Yeye ashiriki huko. Ni vipi watu wa kanisa watajua kwake na ashiriki huko?
Sasa
Mimi nimekuuliza swali, kuna watu wa kanisa because inaitwa aje? Sijui mnaenda prayers kwa pastor ama mnaenda maombi, something like that. Mbona kuna mwenye ameshow up?
Sasa watashow up aje na mimi mwenyewe hawajui penye niko?
Ha, wewe saa hii,
Hawajui penye niko completely. After ile siku si nilikwambia mimi naenda maisha yangu.
do you think they are not watching YouTube?
Ai, sina idea. Hata kama wana watch YouTube nishaijitambulisha na nakaa wapi sahi.
Question is, do you think they are not watching you? Hawaoni matiti?
Sijakarara kawa wananiona, wanaona matiti.
Hakuna mtu amekutafuta?
Lakini sasa watanireach aje? Watanipatia wapi?
Mungu wangu.
Mimi mwenyewe nilishaenda na niko na maisha.
So sisi ni kama hata hatujakusaidia in any way ama in.
Ah, hiyo ni ukweli. Mmenisaidia na nini? Kwanza in fact wewe ndio ulikuja kuharibu. Hata ungeacha tu angeniroga nikufe wanizike.
Mako, Mako, Mako.
Hizi shida zote tulizianzia kwako.
What?
Si unaelewa?
Hello.
Zilianzia kwako. Sasa hata msaada yako sijui maji nini nini hiyo, yaani kelele tupu. Mimi mwenyewe nitajua venye nitachukua bibi yangu, nishakaa naye for 7 years, ndamuelewa. Eh, shemeji tulia. Mambo yako na ndugu yangu sifuatiliangi.
So wewe una believe bibi yako ndiye anaweza kusaidia kwa hii situation.
Ati bibi.
Sasa nani aliweka? Si ni yeye? Wewe ukijenga hapa si ni wewe mwenyewe utakuja kuharibu.
Nikuulize, you see, wakati yenye matiti ilikuwa imefura kwa kifua kilia kwa nyumba, bibi alikuwa wapi? Saa hizi ndio sasa bibi ana believe.
Na sasa si ni yeye mwenyewe ndiye amekuja amepunguza. Yeye mwenyewe ndiye amekuja amepunguza na inapungua na itaisha.
Yaani wewe uko na ati bibi. Bibi mwenyewe alifanyia mpaka mamako mzazi sinema. Ati bibi. Kweli umerogwa.
Si kurogwa, si kurogwa, ni kusimamia ukweli.
Kweli umerogwa shemeji yangu. Sikulaumu, umerogwa.
Maji itafanya nini sasa?
You see, sumwageko hiyo ole wata.
Ah, mimi maji si.
Unajua hakuna haja tupatie mtu kitu hataki and yet he's saying
Si sasa kama hataki kila apambane na hali yake.
Si ndio mimi sitaki kumwagiwa.
Akitaka kukufa akufe, na pia mimi kama utaki kusaidiwa, enda uchukue zile virago vyako vyote nyeko kwangu, enda, sitaki kujua pale utaenda. Uende na hiyo matiti yako utembee mchana wanaume wakikucheka. Nione kama itakuwa picha smart. Enda, uende kwa hiyo bibi yako, utakaa hapo.
Hiyo nyumba nitatoka ndugu yangu akinitoa. Wewe mwenyewe ni mgeni kwa hiyo nyumba unataka kunitoa.
Mimi
Wewe ni mgeni.
hapo hiyo ni nyumba yangu, utakaa hapo.
Yako na nani? Yako.
Utakaa hapo.
Kwani ulifunga ndugu yangu?
Utaona.
Sina kufungia njaa naoa.
Utakaa hapo kwa hiyo nyumba.
Kwani ai? Hauta na wewe utanipanga, utanipanga kaa nani?
Utakaa hapo. Na si hapo ni kwangu. Hata kama ni kwa, si ni kwa, na yani ndugu yako ako wapi sahi?
Kwako ama ni kwa ndugu yangu?
Ako wapi sahi?
Ndugu yangu hapa.
Kwangu utakaa. Uende uchukue hizo virago vyako uende kwa huyo bibi yako. Juu kama tunakusaidia wewe uko kwa bibi na bibi mwenyewe ni mchawi.
Ndio nakwambia ule ni ndugu yangu.
Utakaa kama ulizaliwa na yeye.
Nilizaliwa naye kwa tumbo moja.
Mimi ndio bibi, mimi ndio kusema utakaa hapo.
Haiwezi nifukuza. Yes, utanifukuza kaa nani?
Nitakufukuza.
Si kwako, ni kwa ndugu yangu.
Nitakufukuza. Sasa Unataka kupima maji na unga.
Maji siweki.
Hebu tubet, tutapima maji na unga tutaona.
Hakuna maji namwagiwa. Ndio nakwambia hakuna utasema nini?
Na unanijua nikisema. Ha. Ha.
Hawezi panga ndugu yangu.
Na utakaa kwangu.
Wewe hujui mahali tulitoka ndugu yangu.
Hiyo ni yako huko na ndugu yako, sitaki kujua.
Mmekutana na ndugu yangu juzi, ushaanza kuwa mkali.
Eh?
Wewe hiyo
Utakaa hapo. Wacha nikwambie.
Sasa mumeleta mambo tena ya ndoa ya bibi ya wenyewe na bibi ya mtu.
si ndoa nini, anasema ndugu yake ndugu.
Na si ninamwambia ukweli Yuzi.
Hakuna maji namwagiwa mimi.
Mtu kama hataki kusaidiwa basi aone vile atajisaidia. Amesema bibi yake na believe. Abebe vitu vyake, aende tafuta huyo shetani wake, mchawi wake.
Piga kelele, piga kelele.
Akikufa wazikane huko. Ai.
Piga kelele ukimaliza kila mtu aende na
Mtu mama kona pressure, tunajaribu kukusaidia, wewe mwenyewe uko na pressure ati ndugu, ati ndugu. Ndugu ndo alikutuma uoe. Yeye ndo alikwambia ndo wewe mchawi ati ndugu. Eh.
mimi mambo ya maji mimi sijui. Hiyo tu ndio kitu nimesema.
Let me get something straight, eh? Eh? Level. Na tukue too honest with even ourselves. Are we here to help ama we are here to make content and videos? Tuko hapa kusaidiana ama kutengeneza hizo video? Because mimi kwangu I'm not even happy kuona we are doing this and yet ni kama unaisifu. Even my people there, they are not even happy to see that tukusaidii, of which our aim is to help you, not them. Umenipata? So niambie, like, ni nini sielewi?
Sasa
Ni nini sielewi? Make things straight with your family, with your people. Mimi sijui shemeji nimemjua juzi. So na mimi aim yangu ni kukusaidia, lakini mwenye anasaidia hataki kusaidika.
Hata utamsaidia tu.
Mimi mwenyewe hata nikumwagilie hii maji holy water hata kibuyu mzima, trust me, kama huna imani ya Mungu si yangu, haiwezi saidika.
nakwambia hiyo mimi nisaidie.
Now we mwenyewe una believe your wife because she made you to be like who you are, ndiye atakusaidia tu, ni sawa.
Yes. Yeah.
Wacha tuone bibi atakupeleka wapi. Na mimi usiniulize swali yote.
Ah, mimi na sitaki kusumbuana hata na wewe. Mimi najua venye nitapata bibi yangu na atanisaidia. Hii mambo ya holy water nini, fuataneni na shemeji mjue pia mtapeleka. Mambo ya holy water mimi sijui.
Na pia wewe enda kwa nyumba ubebe vitu zako, sikutaki kwangu.
Si kwako, ni kwa ndugu yangu.
Sisi tuna ndugu yako huyo ndo alikwambia wewe mchawi. Unajua hata jana niliongea na simu na ndugu yako akasema unaleta gharama kwa hiyo nyumba, ujipange uende penye unaenda. Yeye hakukwambia uoe huyo mchawi wako. Sasa utajipanga, enda usakanye virago vyako uende.
Nyumba si yako. Hadi ile siku yenye ndugu yangu ataniambia toka, nitatoka. Lakini kaa hajasema, hajaniambia.
Hata alishasema utoke. Juu tunakusaidia wewe usaidike ati bibi. Wakati ulikuwa kwa nyumba unaumwa matiti imefura. Tukakuleta hapa kwa Yuzi uone upate usaidizi. Ndio umeanza kupata usaidizi, matiti imepungua kidogo. Ah. Sasa mdomo papa papa ati sasa ndio unaona bibi. Eh?
Tunasema ukweli, si mdomo.
Hakuna bibi mwenye anakusaidia wewe.
Hakuna venye utasifu maji yenye isaidii kitu yoyote.
Mimi unaona Yuzi, hapa ni hivi.
Hii maji
Mimi sitabebea mtu msalaba. Unaona Yuzi? Kila mtu abebe msalaba yake.
Hata Biblia inasema hivyo.
Kila mtu abebe msalaba. Si ameona huyo bibi yake ndo anamsaidia. Nawa, sisi tunawe.
itanisaidia.
Tuachane na yeye. Aende kwa nyumba abebe, atapata virago vyake nje. Apigie ndugu yake, huyo ndugu yake akuja hapa Nairobi. Ndugu yake aniambie ameoa shemeji yangu ama ni mimi ndo ameoa. Nishamaliza hivyo. Ukuje uchukue usakanye virago vyako uende kwa huyo bibi yako. Urudi kwangu kama hiyo matiti imerudi sawa, hiyo ni sawa, lakini si atu kwa hapo tunatafuta njia kukusaidia tu. Wewe unaona bibi mwenyewe amekuletea mzigo. Eh? Bibi mwenyewe mtoto wako hujui pahali yako, mtoto hujui anakula aje, anavaa aje, hujui hata mtoto ashaingia shule hujui. Wewe unasema ati bibi anakusaidia. Mbona huyo bibi angekusaidia hapo nyuma? Alikuwa anakuja matiti inaongezeka, anakuja matiti inaongezeka. Saa hii imepungua kidogo, ndio hiyo umeshamea pembe. Uende bebe vitu zako uende kwa bibi yako huyo. Sitaki. Mimi sitabebea mtu gharama Yuzi. Sitaki kubebea mtu kila mtu abebe tu msalaba yake shemeji.
Sasa shemeji, nikuulize. Shemeji, acha nikuulize swali kabla hujaendelea.
Shemeji, mimi nakupenda na roho moja, lakini wewe hiyo kichwa yako ngumu, ungesikiza hii maji.
Si ndio nakwambia? Simwambie nimuulize swali.
Hii maji hata kama unajua wewe mwenyewe ubelieve, eh?
Acha nimuulize swali. Simwambie atulie.
Sasa ndio nakwambia hivi, mimi nishamalize.
Si utulie kwanza uulizwe.
Hakuna kitu nitatulia hapa.
Sasa unataka nimwagiwe maji ndio nikuje kwako?
Ndio nakwambia, si umesema sasa beba msalaba yako mwenyewe.
Nimwagiwe maji ndio nikuje kwako?
Kila mtu sasa jipambanie. Yaani uchukue vitu zako uende kwa bibi yako.
Ati maji nimwagiwe ndio nikuje kwako? Ai, maji mimi simwagi.
Hata ukimuoa au kuniambia unamuoa, sisi tulistukia tuko na bibi.
Sasa ni nini unanisumbulia?
Sasa chukua ati ndugu, hiyo nyumba ni yangu.
Mimi niko kwa ndugu yako. Si ndio? Mimi siko kwako.
Ndio nakwambia hapo ni kwangu. Sikutaki kwangu na uende ubebe hizo vitu zako uende kwa bibi yako. Kwanza unaenda kukuta vitu.
I believe itabidi sasa juu sasa mimi usaidizi hamtaki, itabidi mimi hata nimeleta paka mtumishi, like imefanya kazi yangu. Ah? Ako wapi nani? Ako wapi pastor?
Huyo pastor akuje.
Ah? Ako wapi?
Hiyo ni yenu, hiyo ni yenu.
Kama amefika ama ako wapi?
Nakwambia mambo ya pasta hiyo mimi sijui.
Because ako wapi?
Hakuna venye pasta atanisaidia.
Eh? Si utulie
Sasa
Na wewe unyamaze usaidiwe.
tukusaidie.
pasta anakuja kufanya nini?
Kwani pasta anakujaga kufanya nini?
Nini inaleta pasta hapa?
Na si tulie tu kwa ama wewe ndio mchawi original.
Si mchawi Sasa pasta anakuja kufanya nini?
Si unyamaze usaidike, upate usaidizi shemeji. Na kwani pasta anakuja kufanya nini? Ama pasta anakuja kusakata rumba hapa?
Ah, hiyo mambo ya pasta mimi sijui. Mimi nakwambia mimi mwenyewe najua vile nitajisaidia.
Pasta anakuja kukuombea.
Ah, mimi sitaki kuombewa.
Si unyamaze.
Sitaki kuombewa, naombewa nini?
Ah.
Nini shida yako?
Eh.
Si utulie tukupange jamani.
Sasa nitulie nini? Mnataka kunipangaje na mimi mwenyewe nilijipanga imeanza kupungua.
Pastor ako wapi?
Pasta hakuna kitu atafanya.
Ah? Ako wapi Pastor Isaac?
Hakuna kitu pasta atafanya.
Tulia tukusaidie kijana. Si umekuja hapa kusaidia?
Sasa mnisaidie na nini?
Nini si uongee na huyu nani kazi huyu shemeji yako huyu.
Mnimwagie maji.
Huyu shemeji amerogwa.
Si uongee na yeye vizuri bana. Because you all of you are, you look confused.
Shemeji. So tulie usaidike. Hata kama ndio tunajua una hiyo imani ya pasta. So tulie uone kama pia pasta anaweza kusaidia pati yake. Sasa mbona tuvurutane tuvurutane na wewe ni mtu
Sasa nyinyi mnaona mkinimwagia maji.
Kwani Waluya mko wagumu
mkubwa, eh?
Si
aje?
Inafaa tu sasa wewe ni mtoto.
hapa kuna cha uluya.
Wewe ni mtoto wa class 3.
Hapa ni kusema ukweli.
Eh?
Hakuna kitu maji hiyo maji yenyewe inanisaidia.
Sasa wacha pasta kuja kusaidie uone kama atakusaidia, tuone mengine.
Hakuna kitu pasta ananisaidia.
Sasa wewe mdomo papa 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 uja pasta hajafika.
Sasa shida zangu zishaanza kupungua ndio mnajua kuita pasta.
Shida gani?
Zishaanza kupungua ndio mnajua kuita pasta. Kaeni nao pasta wenu.
Ulijisaidia? Ulijisaidia?
Kwani saa hizi zimepungua? Wewe ndio ulipunguza.
Unajua ni huyu ni kama
Mungu wangu.
Wewe ndio ulipunguza.
amerogwa. Eh?
Ulipunguza? Si wewe mwenyewe najua venye nilisort issue zangu.
Me, I believe in God, si believe in muganga.
Sijakataa, lakini mi kitu najua mimi mambo na mapasta zenyu na mamaji
Huyo pasta akiwa karibu akuje atu nini.
Ah, where is him?
Sasa unajua huyu.
zenyu hiyo mi sijui.
Yeah, ako wapi?
Ai, mambo ya pasta mimi.
Ako wapi? Director? Ah?
Pasta
Pastor ako wapi?
Sasa huyo pasta wako saizi ako wapi akusaidie?
nakwambia sitaki pasta.
Na
Usitulie.
Sasa natulia nini?
utulie basi.
Mnaita pasta afanye nini?
Na sasa ni nini mdomo papa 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 papa?
Msimwache kuita pasta.
Kwani wewe ni mtoto mdogo
Mnaita pasta afanye nini?
Mungu wangu.
tutakupeleka hivi, tukuweke hivi uko hivi, tukuweke hivi.
Pasta afanye nini?
Si utulie.
Pasta adu?
Kwani anakuja kufanya nini? Ama unafikiria huyo pasta ni kama huyo bibi yake mwenye mlikuwa mnaenda naye picnic?
Ndio nakwambia hiyo ni yenu.
Mnaenda kukula chips, sambusa, mutura. Pasta anakuja hapa kufanya maombi, si kuleta mchezo.
Haina mambo lakini pasta mimi simuhitaji.
Ah?
Nahitaji pasta afanye nini?
Acha kunisumbua. Yaani huyu ni kisirani tu.
Nahitaji.
Mnakaanga tu hivyo tu.
Kisirani.
Si tu tunakaanga hivyo.
Shida yake ataka akubali, atake kusaidika. Na angekuwa mtu mwenye anatulia, hata kama pasta angekuja, si pasta anaweza kuja, kama huyo pasta hata msaidie ndio tuone njia ingine. Sasa yeye mdomo pa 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 asha.
Si mdomo ni ukweli. Ni ukweli mambo na pasta mimi sitaki na sijui.
Mimi nikishinda hapa nikiwaambia pastor, si mtulie muone shemeji. Si uongee na huyu mtu wako.
Sasa shemeji yangu amekataa kutu. Unaona nimeongea na yeye, eh? Shemeji yangu tangu aoleke huyo mwanamke akili, huyu mtoto alikuwa kitambo mzuri sana.
Nimewambia mtulie tu, like let us be people wenye tunasikiza. Si kila saa tukirushiana maneno maneno shemeji.
Sasa unajua nini Yuzi? Shemeji angekuwa mtu wa kutulia, hata saizi hatungekuwa tunavutana hivi. Sasa tunamwambia hii ako hivi. Unajua mtu akiwa na shida inafaa unanyenyekea, unasikiza vitu yenye unaambiwa na wenzako.
Hivyo si utulie tu like tukusaidie hapa.
Ha? Ha?
Hapa tuko hapa kusaidiana.
Wewe.
Sasa huyu shemeji yangu ni kama alirogwa akili.
Kwani ni usiku?
Usiku?
Ni usiku.
Huyu mtu anatupima akili, wachana huyu.
Usiku aje?
Sioni.
Eh?
Ha?
Ni usiku.
Wewe.
So nisaidie.
Wewe.
Hebu nyamaza hapo.
Nisaidie Yuzi, nisaidie. Yuzi nisaidie, sioni.
Nyamaza shemeji.
Mungu mmoja sioni.
We, shemeji.
Kwani ni usiku?
Shemeji.
Ni usiku.
Shida yako ni nini?
Sioni.
Sasa si nilikuwa ninasema.
Hauoni aje na macho imefunguka?
Aoni aje.
Sioni ni usiku.
Eh?
Kwani kai. Kwani kai.
Hauoni aje?
Makubwa.
Eh? Hebu simama. Unanisikia?
Nakusikia kesi kuoni uko wapi?
Eh?
Yusi.
Ndio mimi hapa.
Si nilisema hivi vitu.
Pastor ako wapi?
Hebu ita shemeji.
Kuoni.
Shemeji.